Na kwingineko, familia moja huko Ugunja katika kaunti ya Siaya inalilia haki baada ya binti wao kudhulumiwa kimapenzi katika zahanati ya Home Ground Health Facility alipoenda kutafuta matibabu. Andrew Okero anaarifu zaidi.
Vivian Akinyi si jina lake halisi, mwenye umri wa miaka 14, alitafuta huduma za matibabu katika zahanati ya Home Ground Health Facility iliyoko Ugunja, kaunti ya Siaya, na baada ya kukaguliwa, madaktari wakaafikia kuwa hataondoka siku hiyo na hivyo akalazwa. Kulingana naye, siku moja baadaye, muuguzi mmoja kwa jina Alan aliingia kwenye chumba chake alimolazwa na hapo akaanza kumdhulumu kimapenzi akidai kuwa alikuwa akipima hali yake ya joto.
Akaanza kunitouch mwili. Sasa nilikuwa nadhani akinitouch mwili, akisha touch mahali pamoja, anadhani anajua tu mwili yangu yote ni moto. Lakini yeye aliendelea.
Mtoto aliniambia mama yake, "Mama, nasikia uchungu sana sasa. Kuna kitu kibaya kibaya ambayo daktari ingine alimfanyia mimi hapa."
Kulingana na binti huyo, siku iliyofuatia akaja tena na kama kutilia msumari kwenye kidonda, akarudia kitendo kile kile, ila wakati huo akamwacha na majeraha mabaya mwilini. Baadaye alimjulisha babake alichokuwa akitendewa na muuguzi huyo.
Nilipiga yeye simu saa 3, "Daktari, sasa unaonaje na ile mambo ya mtoto wangu?" Daktari aliniambia, alinijibu, "Bado mimi iko busy, nitakupiga wewe simu baadaye." Mpaka sasa hajapigia simu.
Polisi waliarifiwa na kumpeleka binti huyo hospitalini na kisha kuanzisha uchunguzi mara moja. Andrew Kero, Runinga ya Citizen.